Na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin ameangazia changamoto zinazokabili wakazi wa kaunti hiyo katika kupata chakula cha kutosha na lishe bora mwaka mzima, swala ambalo limeathiri idadi kubwa ya wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kutokana na masuala hayo, Gavana Kachapin ameanza usambazaji wa mbegu za mahindi na miche ya miti ya matunda yenye thamani ya shilingi milioni 60 ikilenga kusaidia wakulima 136,356 wa kaunti hiyo. Na Gloria Musimbi anavyotuarifu, tukio hilo linaashiria hatua muhimu katika juhudi za kaunti kuimarisha uzalishaji wa kilimo na kukabiliana na uhaba wa chakula, ikiashiria kujitolea kwa pamoja kusaidia wakulima wa Pokot Magharibi kujiimarisha katika sekta ya kilimo.
Katika juhudi za kupunguza uhaba wa chakula, gavana wa Pokot Magharibi Kachapin amesambaza mbegu za mahindi na miche ya miti ya matunda yenye thamani ya shilingi milioni 60 ikilenga kusaidia wakulima 136,356 kote kaunti hiyo.
I urge all eligible households to take advantage of the county maize, seed and fruit tree seedling subsidy program. I would like to appreciate our farmers for their readiness in preparing land on time. Also, Kenya Seed Company for timely supply of seeds and National Cereals and Produce Board through their regional manager, North Rift Region, for complying with our request.
Gavana Kachapin alisisitiza umuhimu wa ushirikiano na NCPB katika kusambaza mbolea ya ruzuku, huku akielezea kujitolea kwa kaunti kusaidia wakulima na kukuza ukuaji wa uchumi.
Kama vile avocado na pia maembe. Na pia tutaendelea na hiyo program ya zile mbegu za zile mimea za kuendelea za kupandwa mwaka mzima.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti Wycliffe Munanda alizungumzia suala kubwa la uhaba wa chakula unaosababisha kuongezeka kwa uhalifu na wizi wa mifugo.
Watu wengi wakati hawana chakula, wengine wenu, wengine wetu tunafanya mambo mabaya. Wizi ya mifugo itatokea kwa sababu ya njaa. Wizi ndogo ndogo katika familia ya mbuzi, kuku inatokea kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo wakulima wetu, ni gesture mzuri sana kutoka kwa county government ya West Pokot, na imetuonyesha wazi kwamba wana uwezo na kushikilia hiyo jukumu ya kilimo.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.